Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Homa ya usajili ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara inazidi kupanda huku viumbe vingine ambavyo havijawahi kushuhudiwa kwenye soka la Tanzania. Nazungumzia wachezaji mbalimbali ambao hawajawahi kulichezea soka la Tanzania wakionekana na huku wakisajiliwa na timu zetu mbalimbali, hasa timu hizi kubwa Simba, Yanga, Azam pamoja na wenzao Young Dar es Salaam Africans, ambako kumekuwa na vuguvugu ile la timu ikihitaji kufika malengo yake. Tayari Simba imewatangaza wachezaji wake sita ambao msimu ujao ni uhakika ndani ya kikosi hicho cha mabingwa ligi kuu Tanzania Bara. Hao hapa mashabiki wana uhakika kuwaona wakiwa na jezi ya Simba kwa kuwa wamemalizana na Simba na wametangazwa rasmi. Meddie Kagere MK14 ameongeza mkataba wa miaka miwili ndani ya Simba na tuzo tatu za mchezaji bora ndani ya TPL na kinara utupiaji msimu uliopita akiwa amefunga magoli 23. John Raphael Bocco nahodha wa Simba ameongeza mkataba wa miaka miwili, ni mshambuliaji ambaye msimu uliopita alifunga magoli 16 akiwa ni sehemu pia ya mchango mkubwa wa Simba na mafanikio yote aliyoyapata pamoja na kutoa ligi kuu Tanzania Bara, amechangia kwa kiasi kikubwa. Lakini mwingine ni Erasto Edward Nyoni, beki kiraka wa Simba, ameongezewa mkataba wa miaka miwili na beki ambaye msimu 2018 2019 ametoa tuzo mbili za Simba ikiwa ni pamoja na beki bora na ile ya chaguo la wachezaji, akionekana miongoni mwa mchezaji mwenye mchango mkubwa mbele ya klabu ya Simba hasa katika mashindano mbalimbali ambayo Simba imeweza kushiriki. Lakini mwingine ni Aishi Salum Manula, mlinda mlango wa Simba, ameongezewa miaka mitatu msimu 2018 2019. Aishi Manula amecheza michezo 30 ya ligi kuu katika michezo 18, kati ya hiyo hajaruhusu bao lolote. Nazungumzia clean sheet ambazo aliweza kuzitengeneza yeye kwa kuhakikisha pia ama kuhakikishiwa usalama zaidi na mabeki. Nazungumzia Erasto Edward Nyoni na mabeki wengine mbalimbali ambao walimsaidia kutokuonekana uchochoro katika klabu hiyo ya Simba. Lakini mwingine ni Jonas Gerard Mkude, miongoni mwa viungo ambao wanakubalika zaidi pale Simba Sports Club. Kiungo wa Simba ameongezewa mkataba wa miaka miwili, ni kipenzi cha mashabiki wa wanasimba kibao ambao wanamkubali na kumuelewa zaidi Jonas Gerard Mkude, na huenda kama asingeongezewa mkataba baadhi ya mashabiki wangelalama na kuzungumza kinyume na hapo. Ni miongoni mwa mabeki viungo pia ambao amekosekana kunako timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na baadhi ya mashabiki wa soka nchini wakiingia katika malalamiko, huku ikawa na nivute nikuvute ya kukosekana kwake katika mchezo huo, lakini michuano hiyo ya AFCON 2019. Lakini Beno Kakolanya, mlinda mlango wa Simba, amesajiliwa akiwa ni mchezaji huru baada ya kuvunja mkataba na mabosi wake wa zamani, nazungumzia Young Dar es Salaam Africans, na sasa ni mchezaji rasmi ama ni mlinda mlango rasmi wa Simba Sports Club. Tutafahamu yupi atakuwa namba 1, atakayefuata namba 2 hadi namba 3 wa klabu ya Simba pale tu msimu ujao utakapoanza 2019 2020, huku Simba wakihitaji kutetea ligi kuu Tanzania Bara kwa mara nyingine tena na kutoa mara ya tatu mfululizo ikiitwa back to back, ikiwa ni sehemu mojawapo pia kutengeneza ile interval ndogo zaidi na ambao wanatajwa kuwa mabingwa wa kihistoria Young Dar es Salaam Africans na mengine mbalimbali. Mimi ni Kevin Novat, tukutane tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu. Hakikisha una subscribe.